Wananchi hatutaki kujua ni nini ilifanya Rais Uhuru Kenyatta ageuke. We don't want to know. It is even none of our business. Sisi tunamwambia tu tafadhali. Unajua yeye ni binadamu. Yeye is our president na yeye ni binadamu. Alikuwa na support candidate ya ODM kule Msambweni, tukashinda hawa. Alikuwa na support ya ODM Kibera, wakatushinda. Hatukupiga kelele, hatukuwa na makasiriko. Tulikuwa na candidate ya Jubilee kule Juja, sisi tukashinda. Tulikuwa na nyingine ya MCA kule Rurii, tukawashinda. Juzi tulikuwa na hii ya Kiambaa, tukawashinda. Kwa hivyo kukasirika, alafu BBI pia imekufa. Na ile walikuwa nasukuma na baba imekufa. So kukasirika ni lazima akasirike. Lakini tunamwambia hasira usielekeze kwa naibu wa rais. Usielekeze kwa naibu wa rais. Wewe ujiulize. Wewe uliwacha Jubilee, ukaenda kwanza kupanga watu ambaye hawana mpango, wanaitwa NASA. Wamesambaratika. Wamejinasa huko wenyewe. Ukawacha Jubilee ambayo ulikuwa na wabunge majority, ulikuwa na Senate majority, ulikuwa na governors majority. Ukaenda sasa kuokota okota watu yenye hawana mbele wala nyuma. Hapo ndio shida imempata rais wetu. Kwa hivyo asitukasirikie, asikasirikie naibu wa rais, hapana. Hasira zake aelekee kwa mahali, kwa ile kona, mahali alisema nawachana na William Ruto, niende mkono wa kushoto, wale watu walinisaidia nirudi kwa kiti mara ya pili, niwachane nao. Hapo ndio tunataka aelekeze hasira zake na fikira zake, na bado tunampenda na tutamheshimu na tutaendelea kumuunga mkono wakati anaheshimu katiba na kufanya maneno ambayo inasaidia wananchi. Hapa tunalia mambo ambayo yamekwama. Kazi ya serikali nyingi, mambo ya maendeleo, hata hiyo mnasema ilikwama kwa sababu hatuna namna tena. Ukionekana wewe ni mtu wa William Ruto, mtu anasema siko kwa ofisi. Ukimpigia simu hachukui simu yako kwa sababu anafuatwa. Mlikuwa mnaongea nini na Caleb? Na hiyo ni mtu ya upande wa William Ruto. Kwa hivyo tunaumia zote, lakini msijali, Mwenyezi Mungu aliye juu atatufungulia barabara hivi karibuni. Msiwe na wasiwasi hata kidogo. Na hao watu ambao wamehangaisha naibu wa rais na wale ambao tunamsimama na yeye, sisi tunataka kuwahakikishia hatutawalipishia kisasi, kwa sababu sisi ni Wakristo. Mwenyezi Mungu alisema mambo ya kulipisha kisasi tunamwachia yeye mwenyewe. Sisi tunaomba tu Mwenyezi Mungu ifike tarehe 9 mwezi wa 8 2022 tuchague Mheshimiwa Deputy President awe rais wa Jamhuri wa Kenya. Wale wengine ambao wanaomba kiti yenye wanaomba wachaguliwe, ile tuko confirmed ni yenye atakuwa rais. Hayo mengine bado tutakuja kuzungumza, na Mwenyezi Mungu tumweke mbele kwa mambo yote, because our country is at a stage whereby we are lost. Tangu uchaguzi ama tangu nchi ya Kenya ibuniwe, hatujawahi kuwa mahali hii kisiasa, mahali ambapo kiongozi wa chama inachotawala anavunja chama inachotawala, anaenda upinzani. Sasa mmesikia ile Jubilee imekuwa takataka, inapelekwa kwa ODM, ati iende iunganishwe huko ODM ndio ikae kama chama. Yet Jubilee had majority. Sisi tunaomba, tunasema yale yaliyomo, na tunataka kushukuru wananchi, tuzidishe amani, tuzidishe umoja. Yale yanafanyika huko juu isitutawanishe hapa chini. Hiyo ni maneno ya wadosi huko juu, and it will sort itself out with time.